Halo, shalom. Kwa nini watu walio wengi wanapenda kuwa waumini washirikina? Waumini washirikina. Sijasema Wakristo. Watu. Ili neno lina maana yake. Na maana yake. Sijasema watu waliookoka au Wakristo kwa ujumla wake au dini fulani. Inasema watu. Nikimaanisha kwamba kila mtu ana dini yake. Ana imani yake pia kwa njia moja au nyingine. Lakini swali langu ni hili. Pamoja na kuwa na imani yako na dini yako, kwa nini watu walio wengi, wewe unafikiri kwa nini? Kwa nini watu walio wengi wanapenda kuwa waumini washirikina? Namaanisha nini? Namaanisha hili. Unamwamini Mungu sana tu. Imani yako imesimama kwa Mungu sana. Sijali. Imani yako unamwamini Mungu sana. Si ndio? Mtumishi wa Mungu, kiongozi ambaye uko chini yake, popote unapoabudia, unaposalia, vitu vya namna hiyo, yupo. Umemshirikisha jambo hilo, amekushauri, lakini kwa nini huwezi kutulia ukamwamini Mungu sana endapo tatizo hilo, jambo hilo halihitaji tiba ya kihospitali, tiba ya kimedical, tiba ya kitabibu? Namaanisha nini? Kuna magonjwa hapo nyuma nimesema kwamba kuna magonjwa ambayo mtu anaenda hospitalini, anapimwa, anatibiwa, lakini bado wanatibu ugonjwa ambao hawajaufahamu. Kwa Kiingereza wanasema the unknown cause of disease. Yaani hawajajua chanzo, tatizo, kisababishi cha huo ugonjwa. Sasa pamoja na hayo, umeenda kule, wamekutibu, labda hujapona hivi na hivi, lakini hawajapata tatizo. Umeenda kwa mtumishi wa Mungu mwenzi ambaye yuko chini yake na kuongoza na kufundisha kiimani. Amekushauri kwamba tusimame sasa, tumwamini Bwana, tupige magoti, tuvae magunia, tujipake majivu, tumuite Mungu mpaka kieleweke. Kwa sababu hospitalini wamesema hawajaona tatizo, na pengine wamewaruhusu kwamba mwende nyumbani kwa sababu hawajaona tatizo. Naona umeenda hospitali huku wamesema hawajaona tatizo, hospitali hii hawajaona tatizo, umeenda kule hawajaona tatizo. Naona pengine wamesema nenda nyumbani. Sasa tatizo namna hiyo au ugonjwa namna hiyo, changamoto namna hiyo ndiyo ambayo ni ya kusugua magoti. Ugonjwa namna hiyo, tatizo namna hiyo, taarifa za namna hiyo ndizo za kusugulia magoti mpaka kikaeleweka kwa imani. Sasa swali langu ni hili: kwa nini uwe muumini mshirikina? Mshirikina kwa sababu gani? Umeshaambiwa hivyo. Kwa nini unaamini kwamba inawezekana tatizo hili lisipone kwa maombi ya kumwamini Mungu, badala yake unaenda kwenye njia ambazo sizo za kimungu? Kwa nini usimwamini Mungu? Katulia, kapiga magoti, ukamwita Bwana. Biblia inasema kwamba Daudi alisema kwamba bora nikafia mikononi mwa Bwana kuliko kufia mikononi mwa maadui. Sasa kwa nini usitulie katika imani? Kama ni kupona ukapona, kama ni kulala katika Bwana ukalala katika Bwana, lakini kuliko kuihasi imani. Kwenda kwenye ushirikina. Ushirikina kwa maana ya kwamba kwenda kwenye miungu mingine, kuiamini miungu mingine ambayo sio Mungu, imani zingine ambazo sio za kimungu. Na wewe ni mtu wa imani. Na wewe ni mtu wa nini? Wa imani. Imani yako inakuwa imeishia wapi? Mungu wako atamdharau. Tulia, mwamini Mungu. Na Mungu anaanzia pale unaposhindwa, pale unaposimama ukanyosha mikono ukashindwa, kwamba hapa nimeshindwa, sina la kufanya. Mungu hapo ndipo anapoanzia. Lakini ukiteteleka teteleka, ukateteleka, kutoka nje ya msingi wa imani yako ya kiroho ya kumwamini Mungu, Utapotea, utaishia jehanamu, utaishia kwenye laana ya kimungu. Na inawezekana hata uponyaji usiupate, usipone kabisa, kwa sababu tayari umetoka kwenye msingi wa imani. Huenda ni jaribu lako limekujia hilo. Tunahitaji Mungu anakutaka usimame mpaka kieleweke. Nikutie moyo, simama katika imani, simama katika imani. Umeenda hospitalini, umetibiwa, labda umeambiwa hataweza. Simama katika imani moja, mwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Atakupigania, atakuinua, atakuponya katika jina la Yesu. Sema amen. Bishop Kalyandakuza naongea hapa na daktari. Amen.